Naitwa mtoto Juma.
Habari watoto, leo tutajifunza mzunguko wa maji. Maji huenda wapi baada ya mvua? Maji tunayokunywa, tunayochezea, hata mvua inayonyesha, yote huwa kwenye safari isiyoisha. Mnasikia mvua ikinyesha. Je, mnajiuliza maji haya huenda wapi baada ya mvua? Haya sasa, hebu tujifunze kwa pamoja. Kila kitu huanza na jua. Jua linapopasha maji kwenye bahari, maziwa na mito, maji haya hugeuka kuwa mvuke. Tunaita hili ubadilishaji kuwa mvuke, yani evaporation. Mvuke huu unapaa juu angani. Mvuke wa maji unapofika juu angani huwa baridi. Maji haya hubadilika tena kuwa matone madogo madogo ya maji. Matone haya yanapokutana hutengeneza mawingu mazuri tunayoyaona juu angani. Mawingu yanapojikusanya sana na kuwa mazito, yanashindwa kubeba maji. Je, unajua kinachotokea sasa? Mvua hunyesha. Maji haya yanaporudi ardhini, tunaweza kuyaona yakitiririka kwenye mito, ziwa au hata kuyachota kutoka ardhini. Jambo hili tunaita mvua au utoaji wa maji. Je, watoto mmelifahamu somo letu la leo?
Ndiyo.
Hongereni sana. Sasa ni wakati wa maswali. Je, mvua hutokana na nini?
Mvuke kutoka baharini, ziwani na pamoja na mito.
Mvuke kutoka baharini, ziwani pamoja na kwenye mito. Hongereni sana watoto. Sasa ni muda wa mimi kukuageni. Kwaherini, tutaonana siku nyingine kwenye somo jingine la kufurahisha.